Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu kwa ajili ya kuelimishana na kuelekezana mambo ya kheri. Twamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika Al-Firdausi al-A'la, na akatukutanishe na vipenzi vyetu na wazee wetu na jamaa zetu katika pepo yake, Allahumma amin. Na wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ya Rabbi ajalie makaburi yao ni raudhatan min riyadhil janna, wala siwe ni mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi ya Rabbi tumwomba atupe mwisho uliokuwa mwema na tujalie ni waja ambao kwamba ni wenye kuridhiwa naye, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, bado tunaendelea na darsa yetu ya siku ya Jumamosi baada ya kupata likizo kidogo ya kitabu hichi kwa muda takriban wiki mbili tatu, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Tunarudi tena katika bustani la waja wema, na mlango tulifikia katika bustani hii ni mlango ambao kwamba unahusiana na babul istiqama, mlango wa istiqama. Na katika liqa yetu ya mwisho, mkutano wetu wa mwisho ule, tulizungumza maana ya istiqama, tukazungumza vile vile matunda yanayopatikana na hiyo istiqama, na tukazisoma zile hadithi ambazo amezileta Imam An-Nawawi katika kitabu hichi Riyadhus Salihin zinazohusiana na mlango huu wa istiqama, na tukazimaliza hadithi zile alizoziweka. Nukta ambayo kwamba tuliibakisha ni nukta ya mwisho kabisa, ni inozungumza kwamba vipi mtu utaweza kuipata hiyo istiqama. Yani kwamba istiqama kiufupi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukute sehemu zile ambazo kwamba ametaka, amekuamrisha akukute upo sehemu zile, na asikuone katika zile sehemu ambazo kwamba amekataza. Amekataza kunywa pombe, amekataza uzinifu, amekataza riba, amekataza mambo machafu yote. Zile yale mambo yale aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikukute upo katika sehemu kama zile. Na ni mamoja mambo yale yakiwa ni ya kidhahir kama haya tuliyoyataja, au yakiwa ni ya kibatin, kwa maana kwamba vile vile asikukute na mambo machafu ambayo kwamba yanaambatana na kimoyo, kukuta kwamba una kibri, una hasad, una riaa, pia asikukute nayo. Lakini akukute katika mambo mazuri, kuwa na ikhlas, kuwa na mahabbatu nas, kuwapendelea watu mazuri na kupenda mambo mazuri. Hiyo ndio ufupisho wa maana ya istiqama. Sasa leo tutataja mambo mawili takriban tu, tutatosheka nayo ili tupate kuingia mlango mwingine, kwa sababu tumechelewa sana. Ni mambo gani ambayo kwamba yatakufanya wewe hiyo istiqama uipate, uwe nayo hiyo istiqama? Dhakara alulama, wanaochuoni wametaja mambo mengi, lakini tutakhtasirishwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni atamassuk bilquran alkarim wa sunna annabawiya, kushikamana na Quranul Karim na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi, kushikamana nazo, kwa maana kwamba Wewe kama unaitaka istiqama, uambiwe wewe unayo istiqama kwenye moyo wako, unayo istiqama katika vitendo vyako. Dalili kubwa ni kushikamana kwako na Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim kulithibitisha jambo hili, in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqim. Hii Qur'ani ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Lakini hao walimwengu ni wale ambao kwamba wanataka kunyooka, wanataka kuwa katika njia ya istiqama, ndio kwao utakuwa ni ukumbusho. Kwa kama unataka istiqama, jambo la mwanzo wewe Qur'anul Karim iwe ndiyo kitu ambacho kwamba unashikamana nacho. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim kuonesha kwamba hii Qur'ani mwenye kushikamana nayo itampeleka katika barrul aman, katika njia iliyokuwa salama kabisa. Anasema katika Qur'an Karim katika suratul Isra, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum adhaban alima. Hakika ya hii Qur'an yahdi lillati hiya aqwam, inamuongoza mtu katika njia ambayo kwamba iliyokuwa sahihi na njia iliyonyooka sawa sawa. Na haitoshelezeki hapo tu. Qur'ani ukifungua ndani inawabashiria wale ambao kwamba wanafanya mazuri kwamba wao wana ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile inakuambia na wale ambao kwamba hawayafanyi mazuri, wanayakanusha aliyokuwemo ndani, basi wao wana adhabu iliyokuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kwenye Qur'anul Karim kuna ayati nyingi zinaonesha yule ambaye kwamba hashikamani na yale ambayo kwamba yamo ndani ya Qur'anul Karim, hakuna kupatikana kwake isipokuwa ni kupata maisha yaliyokuwa ni maisha ya kidhalili. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yoyote ambaye kwamba atakanusha na kuupinga huu ukumbusho wetu, asifanye kwamba ndio mwenendo wa kimaisha yake, basi matokeo yanayopatikana kwake ni kupata maisha ambayo kwamba ni magumu. Na haitosheki hapo tu, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama atafufuliwa. Mwenyezi Mungu atustiri tusiwe miongoni mwao, ikiwa yuko katika hali ya upofu. Binadamu kwa kuwa ni mwingi wa kujadili, atauliza hali yake, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, vipi ya Rabbi umenifufua nikiwa kipofu na nilikuwa mimi duniani naona. Ataambua vile vile, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, vile vile sisi tulikuletea aya zetu ukaziweka pembeni, ukaona kwamba maisha mazuri yako katika kufuata mwenendo fulani wa kimaisha, maisha mazuri yako kufuata wanavyoishi watu fulani, staili zao za kimaisha, ukaweka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pembeni, ukaona maisha mazuri ni wale wanaisha watu fulani, wakafanya mambo ya hanasa fulani, ukaidharau dini yako. In kana tarku dini tahadduran, ikiwa kuacha dini kwa mtu ndiyo maendeleo, basi kila mmoja wetu aseme maendeleo hayo mimi siyataki. Ikiwa kuacha dini yako ya Uislamu kuwa kuiacha ndio maendeleo, basi wewe sema mimi maendeleo hayo mimi siyataki. Sasa ikiwa njia moja ambayo kwamba itakuweka kwenye istiqama, njia ya kwanza tuliitaja ni kushikamana na Qur'anul Karim. Sasa kila mmoja ni mjuzi wa nafsi yake, kila mmoja anaifahamu nafsi yake. Iangalie maukifu yako na Qur'anul Karim, uko wapi na hicho kitabu ambacho kwamba kitakupa wewe istiqama. Je, wakisoma na unatadabbari yale yaliyokuwemo ndani, na je unayafahamu? Kwa sababu vitendo vyako na maneno yako unayozungumza ni matokeo ya mambo ambayo kwamba yako ndani ya moyo wako. Ukijiona kwamba unayozungumza ni mambo machafu, mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue yalikuwemo ndani ya moyo wako vile vile ni machafu. Watoto wetu, je, tunawahamasisha kusoma Qur'anul Karim?
Tukawapeleka katika vyuo wakavisoma Qur'ani na wakafahamu, au tunawaandalia mazingira ya kusoma ulimwengu wao wakaujua wakaacha dini? Na hii ndio dunia tunaoishi sasa hivi. Hatari kubwa ambayo kwamba tuko nayo katika jamii sasa hivi ni watu kuweka vipaumbele mambo ya kidunia, kuacha kuisomesha Qur'ani na mambo ya kidini kuweka mbele. Na hii ni bomu ambalo kwamba tunalitengeneza katika jamii zetu. Mlipuko wa bomu hili haliwezi kulipuka sasa hivi, lakini litakuja kulipuka baadaye pale itapokuwa katika manabir, katika viwanja vya dawa na viwanja vya kuswalisha, vijana hawaonekani, hawapo tena, kwa sababu vijana wote wamechukuliwa wakaekewa fani fulani, wakaambiwa hii ndio iliyokuwa bora. Qur'ani hatujaiweka mbele kabisa, wala hakuna kabisa ihtimamu. Mzazi kufurahi kwake ni kuona matokeo ya mtoto wake katika shule, amepiga hatua fulani, ameleta kiwango cha juu kabisa cha max, lakini hana mawazo kabisa, mtoto wangu mimi kwenye Qur'ani yuko katika maendeleo gani? Katika mji wa Mauritania, biladu Shanakita, waliwahi kwenda kutembea watu kutoka nchi moja ya Kiarabu yaitwa Kuwait. Walitoka wale mabwana wakenda zao mpaka Mauritania kule. Walipofika wakaingia msikitini kama hivyo, wale Waarabu wa kutoka Kuwait wakaingia msikitini, wakauona msikiti ule wote watu wamepanga safi, lakini katika rufufu zile za misikiti sehemu kama hizi hakuna misahafu, hakuna kabisa. Wale Waarabu zile hali zikawahuzunisha walizoziona katika ule msikiti, wakasikitika sana, wakamfuata yule imamu kwa sababu wakaona kwamba hawa watu shida waliokuwa nayo ni kubwa sana, hawana hata misahafu. Sisi leo misahafu imejaa hapa, lakini ukiangalia kwa vile vile ilivyopangwa imewekwa kama vile nini, ni show tu, pambo. Mmoja wao katika wale akatoka akamfuata paka imamu wa msikiti ule, akamwambia, kwa hakika hali niliyoiona katika msikiti wenu imenihuzunisha sana. Akamwambia khair inshallah. Akamwambia, yani sisi kwetu walillahi alhamd tumejazana misahafu, nyie hamuna hata misahafu, lakini hebu angalia msikitini mlivyojazana. Sisi kule hali yetu kidogo iko juu, nyie hali yenu iko chini. Na kuahidi mimi nikitoka safari yangu hii nikarudi Kuwait, nitakupandishieni yani mzigo mkubwa wa misahafu niwaleteeni katika huu mji wenu. Yule imamu fabtasam, akatabasamu, kisha akamwangalia yule Mkuwaiti akamwambia, mbona unacheka na mimi nimekupa kitu kizuri? Akamwambia, wewe umechukulia kwamba huku kuto kuwepo misahafu katika msikiti ni hali ya ufakiri, lakini hii kwetu sio hali ya kifakiri, ni hali ya kiutajiri, kwa sababu misahafu katika mji wetu huu umehifadhiwa katika nyoyo za vijana wote hao unaowaona katika huu msikiti. Yani ilikuwa ni ajabu kuona katika misikiti ya Mauritania, wanaita balad milion hafidh, mji ambao kwamba vijana wao wengi na watu wao wengi wamehifadhi Qur'an. Yani huwezi ukamkuta mtu ukashika Qur'ani hivi msahafu anadodosa dodosa anasoma. Kwa wewe kama umeona kwamba hii ni hali ambayo kwamba ni ya kuonewa huruma, sisi ndio hali yetu ya kitajiri, sisi tuwaonea nyie huruma kwamba mpaka leo muna misahafu mmeijaza misikitini, hamwezi kuiweka katika vichwa vyenu. Hiyo ndio hali ya wenzetu ambao kwamba wameendelea, wamefikia huko. Sisi leo tuko nyuma. Hatusemi kwamba kheri hazipo kwetu, kheri zipo walillahi alhamd, lakini kulitakiwa kuwepo zaidi ya hii ambayo kwamba tuko nayo, kwa sababu ni miji ya kiilmu, ni miji ambayo kwamba imezungukwa na Waislamu waliokuwa wengi. Leo upande wa mwingine wa kimashule, siko hapa kupiga vita shule, bali niko pia katika kuhamasisha vijana wasome shule na wajue mambo yao ya kidunia, kwa sababu ilmu zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alipozungumza swala la kusoma hakutaja kitu gani kisomwe, bali alisema ikra, Somo alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakutaja kile ambacho kwamba chatakiwa kisomwe, akaacha kidarasani, wanasema kaachwa maf'ulun bihi, kile kinachotakiwa kifanywe, ili kufanya umum, kuenea kwamba visomwe vyote, ili mradi iwepe nini, iwepo kinachosomwa iwe ni bismi rabbika, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ikhlas tu. Kwa hiyo sisi leo katika mashule watoto wanakwenda wanasoma mpaka saa 12 jioni. Mzazi akirudi analifurahia lile jambo. Basi huo muda wa magharibi na isha, huyu wewe mzazi na hisia ndani ya nafsi yako kwamba huu nao ni uchunge mwanangu apate kitu. Na mimi nawaambia watu kutoka hapa, lau kama huu muda wa magharibi na isha utatumikiwa vizuri kwa vijana wetu, ukawa wazazi wakausimamia vizuri, ni mbora na unaweza ukawa na manufaa makubwa kwa ajili ya umma wetu. Tumekubali, tumestaslim, tumenyoosha mikono kwa hali ilivyo, kwamba turuhusu watoto hawa wasome mpaka huo muda wa jioni, watoke saa 11 ya mashule yao. Lakini basi huo muda wa magharibi na isha wazazi wauchunge kwa macho yao, ili tuwapate hao vijana wa kuwasomesha katika misikiti na katika madaris. Tusiwaache wakazagaa wakaenda kucheza makamari ambayo yamejaa katika kila maduka sasa hivi na katika kila masimu. Watu wanabeti tu, wanabeti, wanabeti, na hakuna wa kuwakataza, wala mzazi hajui mwanawe anafanya kitu gani, anamuona tu, anamwangalia. Kwa njia ya mwanzo kuipata istiqama, atamassuk bilquranul karim, kushikamana na Quranul Karim na kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaki tuchelewe sana, twende katika kipengele cha pili. Njia ya pili kuipata istiqama, adam arrukun ila dhalimin, mtu kuto kuinama na kuwaegemea wale watu ambao kwamba hawana nia nzuri, madhalim, watu wenye kufanya mabaya. Usiwafanye wale watu wabaya ukayafurahia yale mabaya yao, ukakaa nao na ukayacheka yale wanavyofanya mabaya yao. Ushahidi ni upi kuhusiana na hili jambo ambalo kwamba tunalizungumza kwamba kama wataka istiqama watakiwa usiinamie kwa madhalim? Ni aya katika surati Hud ambayo kwamba inazungumza jambo hili jambo la istiqama. Jazakallah khair. Mwenyezi Mungu anasema fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia mtume wake wakati anamwamrisha na hili jambo la istiqama, fastaqim, nyooka sawa wewe Muhammad, endelea kunyooka sawa, kama umirta, kama vile ulivyoamrishwa, wala tatghaw, wala usivuke mipaka, waman taba ma'ak, na wale walitubia pamoja nao kuwa nao, innahu bima ta'maluna basir. Lakini wala tarkanu ila alladhina dhalamu, usije ukainama tu, almail, sio kuwa pamoja nao. Mwenyezi Mungu amemkataza arrukun, kujisogeza tu, kujikurubisha nao ukakatazwa. Wa khitabu nabii sallallahu alayhi wasallam huwa khitabun li ummatihi kama huwa ma'rufun inda al-usuliyin. Maneno anayozungumzishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno yale yanakuwa vile vile yanazungumzishwa umma wake, madam hayajahusishwa kwa khas kuoneshwa kwamba haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume alipoambiwa wala tarkanu ila alladhina dhalamu, wala usiname, tumeambiwa vile vile sisi. Alivyoamrishwa istiqama, tumeambiwa vile vile na sisi tuwe na istiqama. Kufanya hivyo, kuinama kwa wale ambao kwamba wenye kuzidhulumu nafsi zao au wenye kudhulumu watu wengine, Mwenyezi Mungu anasema mkifanya hivyo, fatamassakumun nar, utawapateni nyie moto. Arrukun tu, almail, sio kuingia moja kwa moja kwenye dhulma, ile kujikurubisha tu. Sisi leo tunafanya dhulma za aina ngapi?
Hatuishii tu kuwasapoti wale wanaofanya dhulma tukawaambia nyie mko sawa, bali sisi tunasogea tunaenda mpaka kwenye khiana kabisa. Tunadhulumiana kwenye maardhi, tunadhulumiana kwenye mashamba, tunadhulumiana kwenye haki mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, wama kana linabiyin an yaghul, haiwi kwa mtume kufanya khiana, kufanya ghulul. Waman yaghlul, na yeyote ambaye kwamba atafanya khiana, yati bima ghalla yawma alqiyama. Hapo ndo kunatisha sasa. Atakuja na kile alichofanyisha nacho khiana, atakuja nacho siku ya Kiyama. Leo wewe unamdhulumu mtu mbuzi, unamdhulumu mtu ng'ombe, siku ya Kiyama kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuja umembeba katika shingo yako, yule ng'ombe analia au mbuzi tayar, anapiga ile sauti yake hivi hivi, anasikia ile sauti ya kimbuzi. Ukimuona mtu siku ya Kiyama amebeba mbuzi anaita sauti yake, ujue yule ni khiana aliyoifanya katika hii dunia. Waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawma alqiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila nafsi italipwa kwa kile ambacho kwamba imekichuma, hakuna ambaye kwamba atadhulumiwa siku ile. Wama rabbuka bidhallamin lilabid wala yudhlamuna fatila, wala mtu hatodhulumiwa hata kile kipande kidogo, ule uzi ambao kwamba unatoka katika kokwa kitmir, kokwa ya tende, ule uzi unaotoa ule pia hudhulumiwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaletewa iqra kitabak, kitabu chako hichi hapa kisome, kafa binafsika alyawma alayka hasiba, jihesabie mwenyewe haya hapa mambo yako. Kwa kama haya unataka istiqama, shikamana na Qur'anul Karim, jiepushe na watu ambao kwamba ni wenye dhulma, kwa sababu ukikaa nao karibu nao watakuburuta, watakupeleka katika zile dhulma. Katika usia ambao kwamba na Luqman amemuhusia mtoto wake, alimuhusia mambo mengi sana, lakini miongoni mwa usia alimwambia, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Dhulma ziko za aina nyingi. Kuna dhulma ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna dhulma ya mtu kudharau ibadati, kutozifanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha. Leo tuwaona kwamba misikiti, walillahi alhamd, katika swala za Ijumaa watu wanajaa misikitini, katika swala za dhuhuri wanajaa misikitini, lakini still bado matukio ambayo kwamba ya kihalifu ya kutisha bado yapo katika jamii zetu, mpaka wakaa na watu, mtu anazungumza ni Muislamu, nimemsikia mimi kwa masikio yangu, anasema kwamba Muislamu bwana muamini akiwa yuko pale msikitini tu akisema Allahu Akbar pale ndio mkweli, ama akitoka nje usimwamini chake chochote. Mufakir, mwanachuoni mmoja anaitwa Ali As-Sanhuri, takriban jina lake ikiwa lijanitoka, ana maneno yake mazuri anayesema kwamba swala ikama yake wenyewe haiko hapa msikitini, ile kuisimamisha swala hakuko hapa msikitini kama tunavyofahamu sisi. Iqamatu sala iko nje pale unapotoka hapo nje hilo geti, ukachukua viatu vyako, kisha ukatoa simu yako ukapokea pale pale simu. Ah, vipi uko wapi? Mimi niko hapa barabara tano ndo ninakuja sasa hivi. Na uko hapo nje ya msikiti tayari umeanza kuivunja swala yako ukiwa hapo hapo nje, hujaisimamisha swala bado. Alladhi yusalli, ambaye kwamba anaswali ni yule ambaye kwamba swala yake inamkataza machafu na inamuamrisha mazuri, anapiga hisabati katika kila ambacho kwamba anataka kukifanya, sababu anajua nini, yeye anataka awe katika watu ambao kwamba wataingia katika al-istiqama. Kwa hiyo nukta ya pili, hatutaki tukae sana. Nukta ya mwisho Kutoka katika nukta hii twende nukta ya mwisho tupate kuingia mlango mwingine. Faida ambazo kwamba azipata yule mtu ambaye kwamba amepata hiyo istiqama, ameshikamana na Qur'ani, amefuatana na watu wema, akajiepusha na dhulma. Sasa faida anayopata nini? Sitotoa maneno ya mtu yoyote, nitatoa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim katika sura mbili, moja suratu Fussilat na nyingine suratu Ahqaf, anazungumza faida za istiqama kuwa nazo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao kwamba wamesema Mola wetu mlezi sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama, wakanyooka sawa, wakalingana sawa, wakajiepusha na machafu na wakayafanya mazuri. Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihimul malaika, wanashukiwa na malaika watu hawa, alla takhafu wala tahzanu. Qala alulama, wanasema wanawachuoni, kushukiwa na malaika ni pale pale katika hii dunia, wakati uko hapa hapa duniani unayaona mauti, malaika wanakuja wanakuambia alla takhafu, usiogope kwa hayo ambayo kwamba waenda kutana nayo huko akhira, wala tahzanu, wala usihuzunike kuyahuzunia yale ambayo kwamba yamepita katika huko duniani. Kama ulikosea kosea, usihuzunike, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Wa abshiru, na anambashiria pale pale pepo, biljannati allati kuntum tuadun. Kisha hawaishii hapo, malaika wanaendelea kutoa bishara kwa mtu ambaye kwamba ameshikamana na istiqama, ameizuia nafsi yake na machafu, akaisafisha, akaifanya kad aflaha man zakkaha, akaisafisha. Wanamwambia nahnu awliyaukum, sisi ni vipenzi vyenu, fil hayati dunya wa fil akhirah, hapa duniani tulikuwa ni vipenzi vyenu na huko akhera pia tutakuwa ni vipenzi vyenu. Walakum fiha, na mna nyie mtapata nyie, ma tashtahi anfusukum, vyote ambavyo kwamba nafsi zenu vinavitamani. Ma tashtahi anfusukum, hapa duniani wewe hupati unapovitamani vyote. Ukipata hichi utanyimwa hichi, ukipata kile utanyimwa hichi, lakini akhira Mwenyezi Mungu katoa ahadi mwenyewe, anasema walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, vyote vile mlivyoviomba mwenda kuwekewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema nuzulan min ghafurir rahim, hii ni karamu inayotoka kwa Mola wako, ndio kakukirimuni hivi. Sasa hadithi alizoziweka Imamu Nawawi, hadithi zinafundisha, zinaelekeza kwamba hiyo istiqama na huko kuingia peponi na kupata istiqama hakui mtu kwa matendo yake mwenyewe anayoyafanya katika hii dunia, kama vile hadithi tulioisoma katika mawiki hayo yaliyopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira ambayo amepokea Imamu Muslim, qaribu, fanyeni mambo mazuri, mfanye kati kwa kati hayo mambo mazuri, msifanye kwa wingi wala msifanye kwa kufanya kwa chini. Ni alqasd, kuwa kati na kati, la ghuluwa wala taksir, hakuna kupita mipaka wala hakuna kuja chini. Wasaddidu, na lengeni yale malengo yenu, kuweni na istiqama. Kisha Mtume anasema wa'lamu, na tambueni, annahu lan yanjua, hakuna atakayeokoka ahadun minkum, miongoni mwenu, biamalihi, kwa matendo yake mwenyewe, hayupo mtu huyo. Masahaba walipoambiwa maneno haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalishuka kwa wao kama vile qaria, maneno mazito. Vipi hakuna atakayeokoka na matendo yake, na sisi twahimizana mtu kuyafanya? Leo tuambia watu wawe na istiqama, tuambia watu wasali, tuambia watu watoe zaka, wajiepushe na machafu. Vipi Mtume hapa anasema katika hadithi hii kwamba hakuna atakayeokoka kwa matendo yake? Masahaba wakamwambia, wala anta ya Rasulullah, hivyo hivyo hilo jambo kwako wewe lipo kwamba huokoki na matendo yako? Mtume akamwambia, wala ana, Hata mimi vile vile siokoki wa matendo yangu. An yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli, isipokuwa Mwenyezi Mungu akinifunika kwa rehma zake na fadhila zake ndo nitaokoka. Swali la kujiuliza sasa, vipi leo twahimizana kuswali, twahimizana mambo mazuri, ilhali kwamba kumbe hakuna kuokoka kwa haya mazuri tunayofanya? Wanaochuoni wamelijibu swali hilo, wanasema kupata pepo hakuendani na matendo yetu, wala hizi swala tunazoswali sio thamani, sio malipo ya hayo mapepo ambayo tunapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali hizi ni sababu tu zitazokufikisha katika hizo rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wenyewe vile vitu unavyovifanya sio wenyewe thamani ya hiyo pepo. Pepo thamani yake sio swala wako, wala sio zaka yako, wala sio funga yako. Pepo ni zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya unayoyafanya ni sababu kwako wewe kuipata zawadi hiyo. Ushahidi juu haya nini? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, baada ya kuwa anazungumza malipo ya watu wa peponi, anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba wa kawaiba traba wa ka'sa dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Mbele yake anasema jazaan min rabbika ataan hisaba. Anataja Mwenyezi Mungu sifa za peponi, anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba. Hizo neema za peponi, wanawake wanatajwa huko, tutaenda kukutana nao. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Kisha anataja sifa, kisha baadaye Mwenyezi Mungu anasema mambo hayo ni jazaan, ni malipo yanayotoka kwa Mola wako, min rabbika ataan hisaba. Ataan ni atiya, ni zawadi Mwenyezi Mungu anakupa tu, sio wewe kama matendo yako ndio yamekufikisha huko, ni atiya tu, sio swala yako ndio imekupeleka huko. Ndio maana umuombe Mwenyezi Mungu siku zote akupe rehma zake. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza watu wa motoni na yale walioyafanya na yale ambayo kwamba watenda kulipwa kutokamana kwa walioyafanya, anasema litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghasaqa jazaan wifaqa. Ni malipo yanoendana na matendo yao, wifaqa, yameambatana. Kwenye mabaya unalipwa vile vile baya lako ulilofanya, lakini kwenye wema Mwenyezi Mungu anakupa yeye zawadi. Ogopa kufika wakati ikawa unategemea matendo yako, matendo hayakufikishi popote. Na wanaochuoni wakataja baadhi ya alama zitazokuonesha kwamba wewe, je, unategemea matendo yako au unamtegemea Mwenyezi Mungu. Wametaja baadhi ya alama nyingi, lakini huyu mwanachuoni Ibn Ataillah ametaja alama moja wapo. Vipi wewe utajijua wategemea matendo yako au hutegemei matendo yako, au wewe wategemea rehma za Mwenyezi Mungu? Utajijua vipi? Sasa hivi wewe jiulize, mimi nategemea rehma au nategemea matendo yangu ndio atakao kuniokoa? Alama yake nini? Kipimo chake nini? Anasema Ibn Ataillah, min alamati al-i'timadi ala al-amal nuqsanu raja inda wujudi zalal. Katika alama za mtu ukitaka kumjua huyu anategemea matendo yake au anategemea amali, anategemea rehma za Mwenyezi Mungu, ukitaka kumjua anasema min alamati al-i'timadi ala al-amal, katika alama za kuonesha kwamba mtu ategemea matendo yake, nuqsanu raja inda wujudi zalal, ni kupoteza matumaini pale anapokuwa kateleza, amefanya kosa, ameingia katika jambo baya kidogo, akafanya munkar, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba kahifadhiwa. Kullu bani adama khata, kila mtu anakosea. Sitri ya Mwenyezi Mungu ndio inatustiri tu, lakini akiiondoa ile sitara yake hakuna anaweza kukaa na mwingine.
Kwa hiyo ikiwa kweli kama ndivyo hivyo tunakosea sote. Sasa wewe ukiwa unategemea matendo yako, anasema kinachotokea nini? Nuksanu raja, inaondoka yale matarajio yako kwa Mwenyezi Mungu. Unasema mimi ndio nimekwisha, nimefanya hili chafu hili, nimekwisha. Ujue wewe unategemea matendo yako. Lakini mtu ambaye kwamba hategemei matendo yake, amefanya chafu leo, ukija wakati mwingine anatubia kwa Mwenyezi Mungu, anarudi pale pale, anakumbuka pale pale, anakumbuka kwamba mimi hichi nilichokifanya sio sahihi, na anarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa tauba iliyokuwa sahiha, kwa sababu yeye hategemei matendo yake, lile kosa halikumkatisha tamaa. Ushahidi ni upi? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, wakati anataja sifa za waja wema na zile pepo atazowapa huko siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyie miongoni mwao. Anasema miongoni mwa sifa zao au wema, walladhina idha fa'alu fahisha, miongoni mwa sifa zao hao watu wema wanapokuwa wamefanya fahisha. Fahisha ni jambo chafu kabisa. Zina imesifiwa kwenye Qur'ani ni fahisha, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Lakini Mwenyezi Mungu katika aya hii wakati anataja sifa za waja wema anasema walladhina, miongoni mwa hao waja wema, idha faalu fahisha, wanapokuwa wamefanya chafu, au dhalamu anfusahum, au wamezidhulumu nafsi zao, dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, pale pale wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, wanamuomba msamaha, wanamtaka awasamehe, kwa sababu wanajua waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna ambaye kwamba mwenye kusamehe hayo madhambi uliokuwa nayo isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takhayal, fikiria kwamba lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifunga milango yake ya toba kwako wewe, hayo madhambi ambayo kwamba uko nayo mwenye kumwasi usiku na mchana yatakuangamiza bila shaka. Kwa hiyo ukitaka kujijua unategemea matendo yako ni kupoteza matumaini pale unapofanya makosa. Lakini ukiona kwamba umefanya kosa kisha ile kosa unakumbuka, unatubia kwa Mwenyezi Mungu pale pale, ujue wewe hutegemei matendo yako, unamtegemea nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya leo, tubia, ukalirejea tena, tubia, ukalirejea tena, tubia. Huenda toba yako ya mwisho kisha na mauti yakakujia baada ya toba ile ile. Usikate tamaa. Kama vile Ibilisi anapokupeleka kwenye maasi ukayafanya kila siku, vile vile na wewe mkatishe tamaa kwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu kila siku. Kila siku. Wala usiliangalie lipi. Wewe rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe mkweli katika ile toba yako. Wewe iangalie ile aya ya toba Mwenyezi Mungu alivyoizungumza. Anaizungumza vipi? Anasema qul ya ibadiya, anawaita waja wake kwa kuifanya idhafa ya tashrifu, kujinasibisha nao wale waja ni wake yeye. Ya ibadia alladhina, enyi waja wangu ambao kwamba asrafu ala anfusihim, wamepita mipaka juu ya nafsi zao kwenye kudhulumu. Mwenyezi Mungu anawaita waja wao. Ukiona umepita mipaka katika kuidhulumu nafsi yako, basi Mwenyezi Mungu anakuita kwenye aya hii, anakuambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote kwa sharti ziangalie aya za mbele huko, wa anibu ila rabbikum, jidhalilishe kwa Mola wako. Inuka usiku. Kwa nini unaweza kusimama kuangalia mpira? Tunasimama tunaangalia mpira dakika 60, dakika 90, lakini kusimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dakika 15 zinakushinda. Tunafanya hivyo, tunaangalia. Lakini tukija kwenye swala la kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, imamu akirefusha kidogo tu ni fujo. Waitwa pembeni, wajua bwana ustadhi, yule imamu kidogo mwambie kuna watu magoti huku tutakuja kuanguka. Lakini kwenye mambo ya ibada hayo, tukija upande mwingine tunaweza kusimamia mambo hata mangapi tukafanya shughuli zetu. Huo ndio msiba tuliokuwa nao.
Kwa hiyo tukizungumza haya mambo ya thamarat, matunda yanayopatikana kwenye istiqama, ni kuingia wewe kubashiriwa na Mwenyezi Mungu na malaika wake kuja kukupania hizo bishara kwamba msihuzunike, kwamba kuna pepo mtaingia, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Unachotakiwa nini? Ni kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mkweli, Mwenyezi Mungu anakufikisha kule ambapo kwamba unapopataka. Baada ya kumaliza mlango huu wa istiqama na kuelezea yaliyokuwemo na hadithi zake zote tumemaliza, tunaingia mlango mwingine ambao unasema babu at-tafkir, mlango wa kufikiria, fi adhimi makhluqati llah, katika makubwa ya mambo ambayo kwamba ameyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuvifikiria vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni vingi sana. Sasa mlango huu unakupeleka katika kuyajua hayo makubwa aliyoumba Mwenyezi Mungu, ukakuamrisha ufanye nini, uyafikirie. Leo imamu hapa swala ya maghrib, Allah ampe kila la kheri kijana wetu na amuongoze ya Rabbi, amthibitishie na amuhifadhie wazazi wake na walipe waliomfundisha hili jambo Qur'an Karim, na atulipe sisi na yeye kila la kheri ya Rabbi. Amesoma ayat katika swala ya magharibi, aya nzito kabisa, zinazungumza matukio makubwa Mwenyezi Mungu aliyeweka katika hii dunia. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun waja'alna fil ardi rawasiya an tamida. Yani ni aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumza haya unayaona katika hii dunia. Wa fi anfusikum, wewe mwenyewe ukijiangalia tu ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatosha kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho yako, ulimi wako, mdomo wako, mkono wako, kila kitu Mwenyezi Mungu anatisha. Alivyoviumba ni vingi, alivyoviweka ni vingi katika hii dunia. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nas, kuumbwa kwa mbingu na ardhi maumbile yake ni makubwa kuliko wewe hivyo unavyojiona. Wewe unajiona, hebu niambie, tangu waanze kuumbwa, kaumbwa baba yetu Adam mpaka leo, hizi design Mwenyezi Mungu anazitolea wapi ambazo haziishi? Wala uwezi ukakuta huyu na yule wamefanana kila kitu kiasi ya kwamba uwezi kuwatofautisha. Ikiwa uwezi wewe, lakini baba yake yule aliyewazaa anaweza kuwatofautisha, ana kitu anawajua. Wale wa China ambao kwamba Machina tuwaona wako wengi katika dunia hii, lakini zile sampuli walizokuwa nazo Mwenyezi Mungu zote kaziweka na wala haziishi, makopi kila siku yanatoka mapya. Haitoshi kuonesha Mwenyezi Mungu ni mkubwa katika hilo. Nimezungumza tu upande wa sisi binadamu. Nenda ulimwengu wa bahari, aliyeweka Mwenyezi Mungu kule baharini, samaki idadi yake nani anayewajua? Dagaa, uono, ngisi, pweza, twakaya, sijui kila aina ya samaki na makabila yao yote yale Mwenyezi Mungu anayafahamu na anazijua riziki zao zote. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, vyote hivi ni riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha, kwa nini ikiwa ndivyo hivyo wewe binadamu humuogopi huyu ambaye ameyafanya yote haya? Bali hebu angalia huu usiku na mchana anavyobadilisha. Yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, anabadilisha usiku unaondoka unakuja mchana, unaondoka mchana unakuja usiku. Inna fi dhalika, lakini katika kufanya hivyo kubadilisha usiku na mchana, la ibratan liulil absar, ni zingatio kwa watu wenye macho. Mwenye macho ndo anaweza akajua kwa nini kuna kitu hichi. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura nyingine, Qul araaitum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yaumil qiyama. Je, Mwenyezi Mungu angejalia ingekuwa ndio usiku mpaka siku ya kiyama? Ni usiku, maisha yetu ndivyo hivi, usiku kila siku.
Nani ambaye kwamba atawaleteeni nyie mchana ambao kwamba tubsiruna fi. Na aya nyingine anasema kul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yaumil qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilailin taskununa fi afala tubsirun. Angejalia ni mchana mpaka siku ya kiyama, maisha yetu ndio mchana, ndio hivyo hivyo. Nani atakaoleta usiku ambao kwamba ni wenye kutulizana nyie ndani ya huo usiku? Nani atakayeleta? Hakuna. Sasa mlango huu Alimamu Nawawi anataka kutufundisha, kutuwekea baadhi ya mambo ambayo kwamba tutajifundisha ndani yake kufikiria vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviumba. Leo unamkuta mtu anasema hakuna mbingu, hakuna mbingu, mbingu hazipo, kama aliyesema yule researcher mkubwa yule wa Mwingereza nafikiri, alimaliza katika chuo kikuu cha Cambridge, jina lake limenitoka. Yeye anasema kwamba hakuna mbingu kabisa, amekataa kabisa jambo hilo. Alipofika umri wa miaka 21 huyu bwana, Mwenyezi Mungu akampa maradhi. Maradhi yale yakamweka chini, na wakaja madaktari wakamwambia kwamba huwezi tena kupona, wewe ni mtu tayari twakusubiria kufa wakati wowote. Baada ya kuambiwa vile, kaishi kwa muda wa miaka 46, na wale matabibu atiba wamemwambia utaishi wewe siku yote utaondoka baada ya maradhi haya uliyopata. Kaishi miaka 46. Mwenyezi Mungu ametaka kumuonesha, wewe unakataa kwamba hakuna mbingu, hakuna sijui nini. Leo ishi wewe ni kuonesha kwamba wewe mwenyewe ni kiumbe changu tu. Mwenyezi Mungu anatisha. Sasa Imamu Nawawi anasema babu tafkiri, mlango wa kufikiria katika mambo makubwa aliyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fanai dunia, na mlango huu pia utakuonesha dunia kwamba ni yenye kuondoka, wa ahwali al-akhirah, na hali za akhira huko, wasairu umurihima wa taksiri nafsi, na mlango huu vile vile itakufundisha mambo mengi. Ameleta aya, qala Allahu Ta'ala, innama a'idhukum biwahida, qul innama a'idhukum biwahida, waambie wewe Muhammad kwamba mimi nawalinganieni nyie katika jambo moja tu. Subhanallah, wakati umekwenda kweli kweli na swala imefika na tuna shughuli nyingi watu, lakini tu kumalizia inshallah mlango huu tutaendelea nao katika wiki inayokuja Mwenyezi Mungu akituwafikisha. Cha kushukuru kwamba tumeumaliza huu mlango wa istiqama, maana tulikaa nao muda mrefu, lakini tumalizie hii aya. Nitaombeni dakika zenu tatu tuweze kumalizia hii aya tu. Innama a'idhukum biwahida, waambie kwamba mimi nawalinganieni nyie katika jambo moja tu. Jambo lenyewe ni lipi? Antaqumu lillahi, msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mathna, mkiwa wawili wawili, wa furada, na mkiwa mmoja mmoja, thumma tatafakkaru, kisha mfikirie, ma bisahibikum min jinna. Aya hii Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake kwamba awaambie makafiri wa Maka kwamba wao hao wanasema kwamba wewe si mtume. Sasa ikiwa kweli ndio wanavyosema ndivyo hivyo, basi hebu waambie kila mmoja akae peke yake na nafsi yake, au atafute mwenzie wakae pamoja wajadiliane kuhusiana na hilo swala lako wewe. Je, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli au si mtume? Kwa nini Mwenyezi Mungu katika aya hii anaamrisha kwamba watu wafikirie wakiwa wawili wawili au mmoja mmoja? Unapofikiria ukikaa peke yako ndio utauzungumza ukweli wa nafsi yako. Kaa peke yako, izungumzie nafsi yako. Ndio maana mtu huwezi ukamkuta jambo hilo analikubali, kwa sababu ni jambo lenye kuumiza. Hataki hata siku moja binadamu kukaa peke yake akaijadili nafsi, akaiuliza nafsi, je, njia unayokwenda ndiyo njia kweli anayoitaka mtume? Ndio njia kweli aliamrisha mtume, na ndiyo njia ambayo kwamba anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huwezi ukajiuliza swali hilo, kwa sababu ukijiuliza nafsi utaikuta ina mapungufu mengi. Na wewe, miongoni mwa msiba mkubwa binadamu aliokuwa nao katika haya maisha ni kuiridhia nafsi yake.
Akaiona kwamba nafsi iko katika usahihi, kwa sababu athari za kuizuia kuiridhia nafsi yako ni nafsi kutokuonesha aibu zilizokuwa ndani ya hiyo nafsi. Ukiridhia nafsi, nafsi haikuonesha aibu zake hata siku moja. Wa ainu ridha an kulli aibin kalila wa ainu sukhti tubdi almasawiya, jicho la maridhia siku zote linaficha zile kasoro. Wewe angalia tu unapompenda mtu, mwanao au mkeo au nani yako yoyote yule, ukimpenda mapenzi, basi hata uambiwe aibu yake vipi huwezi ukakubali, kwa sababu wa ainu ridha an kulli aibin kalila, huwezi ukaona kasoro zake. Wa ainu sukhti, lakini jicho la machukizo ndio linaonesha yale matatizo yaliyokuwepo. Sasa wewe ukiiridhia nafsi yako, ile nafsi haiwezi ikakuonesha mapungufu kwa sababu si umeiridhia. Lakini nafsi ukaichukiza na kutaka kuisimanga, kuiuliza, je, uko sawa hauko sawa, pale ndio utapoziona zile kasoro zake. Na ili ufanikiwe nalo hilo, ndio hili Mwenyezi Mungu alilolisema, antaqumu lillahi mathna wa furada, kaa peke yako au mkae wawili wawili. Na hasa hili la kukaa peke yako, kaa peke yako, jifiche kwa jicho ambalo kwamba huonekani na mtu yote, Mwenyezi Mungu ndo anayekuona peke yake. Afu jiulize, je, niko sawa? Baada ya kikao kile utachokaa peke yako, kikao kile ukikimaliza tu ukawa mkweli na nafsi yako, kitachotokea wewe ni kunyooka kuelekea sawa tu. Kwa sababu gani? Ibn Athaillah ana maneno yake anasema, udfun maisha mazuri. Sio hivyo akakupa mke ambaye kwamba anakutii, sio hivyo tu akakupa afya, akakupa hivi, akakupa hivi, akakupa hivi. Hivi wewe baada ya kufikiria hayo, kipi ambacho kwamba kitatoka kwako isipokuwa zaidi ya kutoka machozi tu? Sababu aliokupa Mwenyezi Mungu ni mengi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, huwezi kudhibiti ukasema ni hizi tu ndio amenipa Mwenyezi Mungu na hizi nimetafuta mwenyewe. Huwezi. Wewe wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao kwamba wenye kukaa wakafikiria alivyotupa na kuweza kufanyia kazi katika ambao kwamba ametuamrisha nao, ya Rabbi, na atupe taufiki na uwezo wa kujiepusha na maasi na kutenda yaliyokuwa mazuri ya Rabbi fi dunia. Tumomba Rabbi atuingize katika pepo yake fil akhirah, sisi na wazee wetu na vipenzi vyetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Leo hatutokuwa.